Ni bingwa aliyebobea. Anapopatikana ni Brixton nchini Uingereza, katika jiji la London. Wahalifu, ndoa, mirathi, unyanyaswaji makazini. Kutana na Agnes Frank, mtaalam wa kisheria. Majina yangu ni Simon Mzoanda kutokea TanAfrica TV, na leo hii tunaye nguli wa masuala ya kisheria aliyebobea nchini Uingereza. Karibu tuwe sote ili tuweze kumsikiliza ni nini alichotuandalia. Naam, umeialika TanAfrica TV. Watu wanaoifuatilia TanAfrica TV wanayo shauku ya kujua, je, wewe ni nani na ni nini hasa dhumuni la kuwaita TanAfrica TV? Karibu.
Asante. Mimi naitwa Agnes Andrew Frank, ni wakili ambaye niko hapa nchini Uingereza, ndipo kituo chetu cha masuala ya kisheria kilipo maeneo ya Brixton mjini London katika nchi ya Uingereza. Nimeialika TanAfrica TV ili nichukue nafasi hii kuwaeleza Watanzania wenzangu au na wengine wote wa Afrika Mashariki wapate kujua kwamba kuna mawakili wa Kitanzania, kuna mawakili wanaoweza kuongea Kiswahili.
Kwa niaba ya wasikilizaji wetu, ni kwa muda gani umekuwa ukifanya shughuli hii ya masuala ya kisheria hapa nchini Uingereza?
Nimekuwa nikifanya kazi ya uwakili kuanzia mwaka 2011 mwezi wa 8 hadi hivi leo.
Takriban miaka 11 sasa. Wafuatiliaji wetu wangependa kufahamu jina halisi la kituo chako cha kisheria linaitwaje na wanakupata vipi?
Kituo hiki cha kisheria kinaitwa Cornerstone Lawyers Limited.
Cornerstone Lawyers Limited, ni nyanja zipi hasa ambazo mmebobea katika masuala haya ya utatuzi wa kisheria?
Tunashughulikia maeneo mbalimbali, kwa mfano masuala ya familia, haki za kuona watoto, mambo ya mirathi, mambo ya uhalifu, mambo ya uhamiaji na mambo yote yanayohusiana na ajira.
Katika suala zima la gharama, ni nini tofauti ya Cornerstone Lawyers na vituo vingine vinavyotoa msaada wa kisheria? Unaweza kutueleza?
Tofauti ya Cornerstone Lawyers na vituo vingine ambavyo nimeviona hapa nchini Uingereza hasa ni kwamba Cornerstone Lawyers hawa charge gharama kwa saa. Wanapenda kuweka huduma mbele, kusaidia, wakijua kwamba kabisa wanasaidia watu wa kwao, watu wa nyumbani kwao, wanapenda kuweka huduma mbele kuliko pesa. Kwa badala ya kuchaji kwa saa, wanachaji fixed fee.
Moja ya changamoto kubwa zinazowashinda wengi ni lugha ya Kiingereza, na imefikia wakati watu wengi kuogopa kuzungumza kwa sababu ya kuhofia kuzungumza lugha ya Kiingereza. Cornerstone Lawyers, kwa hili mnawasaidiaje wanaozungumza Kiswahili na ambao wanapata tabu ya kuzungumza lugha ya Kiingereza?
Cornerstone Lawyers ni kimbilio kwa watu wengi ambao wanashindwa kujieleza kwa lugha ya Kiingereza.
Ndio.
Na sio hilo tu, sio kushindwa kujieleza kwa lugha ya Kiingereza. Najua Watanzania wengi na Afrika Mashariki wengi wanajua Kiingereza vizuri. Lakini pia kuna tatizo lingine la ile kukosa uhuru kumwambia mambo yako mtu ambaye humfahamu. Watu wengi nimeona wakija hapa wakisikia naongea Kiswahili wanajisikia uhuru zaidi, wanafunguka zaidi kuniambia mambo yao na bila kuficha. Na mteja anapokuambia ukweli bila kuficha, then unapata fursa nzuri ya kumshauri vizuri.
Mathalan, ikitokea mnapokea taarifa kutoka nje ya mipaka ya taifa la Uingereza kuhusiana na mteja wenu kufanya vitu visivyofaa ama vitu korofi, je, Cornerstone Lawyers inazo njia za kuwafikia wateja wake nje ya mipaka ya taifa la Uingereza ama vinginevyo?
Inategemea na tatizo hilo limetokea wapi. Tumeshawahi kufanya kesi kama hizo ambapo watu walishikiliwa nje ya nchi ya Uingereza. Wakati mwingine tunaweza tukasafiri tukaenda tukalitatua tatizo hilo, au tukawasiliana na washirika wenzetu wakaweza wakafanya hiyo kazi.
Hivyo mnao washirika nje ya mipaka ya taifa hili la Uingereza?
Cornerstone Lawyers nao watu wengine, mashirika mengine ya kisheria ambayo yanafanya kazi nayo.
Naam, siku chache zilizopita tulishuhudia kutiliana kwa sahihi kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kituo kimoja cha sheria ambacho serikali yetu imekubali kuingia nao mkataba kwa ajili ya kuwasaidia kufanya majadiliano ya masuala ya nishati ya gesi, na tukaona mengi sana yamezungumzwa pale. Je, ikitokea fursa kama hii mmeipata, watu wa Cornerstone Lawyers, mnaweza kuitumia kikamilifu katika kuisaidia serikali yetu?
Hayo ndio matamanio yetu. Tungetamani kabisa sio kuwasaidia tu Watanzania walio hapa nchini Uingereza, bali hata kuisaidia serikali ya Tanzania. Kwa hiyo tungefurahi sana kama tungepata fursa hiyo ya kuweza kuisaidia Tanzania katika masuala.
Naam, ni kazi yetu sisi TanAfrica TV kukufikishia wewe kile tunachokiona kinaweza kikawa na faida na taifa letu. Wako Watanzania wenye uwezo katika nyanja mbalimbali. Ni wakati sasa wa serikali kujaribu kuwatupia jicho na kuweza kuwapa nafasi. Lakini pia wakili Agnes, labda ungetueleza pia changamoto zipi ambazo mnazokutana nazo katika kutekeleza majukumu yenu ya kikazi?
Changamoto ziko nyingi kama unavyojua, kila kazi lazima kunakuwa na changamoto, lakini zaidi zinakuwa ni zile changamoto za wale wahalifu wenyewe. Wakati mwingine unaweza ukaona kuwa yule mtu ni mtu ambaye hajawa rehabilitated. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unamhudumia ukaona anabadilika, anageuka kwa sababu ya ile akili yake. Wakati wengine wanakuwa wametumia madawa, wengine wanakuwa wamefanya uhalifu sana kiasi kwamba wamebadilika tabia. Lakini kama mwanasheria unajitahidi kuongea naye vizuri, kumwelesha kwamba uko pale kumsaidia, hauko upande wa polisi au wale washtaki wake, na kumuonyesha kwamba uko pale kwa ajili ya, uko upande wake tuseme. Kwa hiyo anakuelewa, anakusikiliza na mnafanya naye kazi vizuri, mnamaliza salama.
Je, huwa mnapata mafunzo maalum katika kukabiliana na hali ya taharuki ama sintofahamu inayoweza kujitokeza wakati wa utekelezaji wa majukumu yenu?
Ndio, katika kazi hii hata kama umeshakuwa mwanasheria wa muda mrefu, lakini zipo kozi ambazo tunakuwa tunafanya mara kwa mara ili kuwa update, kwa sababu kama vile unavyojua mambo yanakuwa yanabadilika. Kwa hiyo nafikiri na kila taaluma lazima uwe unahudhuria kozi ili usibaki nyuma.
Naam, tunapokwenda kuhitimisha, ni kipi sasa ulichokuwa nacho unachohitaji kuambia watu wanaozungumza Kiswahili kama mwakilishi kutoka Cornerstone Lawyers?
Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wenzangu, na si Watanzania tu, wana East Africa wote, Afrika Mashariki wote, popote mlipo, watu mnaoongea Kiswahili na hata lugha zingine za Afrika Mashariki. Karibuni sana Cornerstone Lawyers Limited, tuweze kushirikiana katika kutatua matatizo mbalimbali yanayotukabili hapa ugenini. Ninasema hivyo kwa sababu ninajua kabisa watu wanapata matatizo, watu wanapoteza haki zao na wanashindwa kupata mwelekezo. Cornerstone Lawyers Limited itafurahi sana kushirikiana na wewe Mtanzania, wewe mwana Afrika Mashariki katika kusaidiana katika kutatua matatizo yote yale ambayo yatakukabili, na si kutatua matatizo tuna hata kuisupport Cornerstone Lawyers Limited ambayo ni watoto wenu Afrika Mashariki.
Kwa wewe mkazi unayeishi nchini Uingereza na vitongoji vyake, ukihitaji kuwafikia Cornerstone Lawyers, basi wasiliana nao kwa namba zinazoonekana na barua pepe inayoonekana kwenye skrini yako.